Viongozi wa Kiislamu kutoka kaskazini mwa Bonde la Ufa wameunga mkono hatua ya kubuniwa kwa kamati ya bunge ya kuchunguza mzozo wa uongozi katika Baraza Kuu la Kiislamu nchini SUPKEM. Viongozi hao wakiongozwa na Sheikh Abubakar Bini wamesema uchunguzi huo ni muhimu katika kurejesha uwajibikaji ndani ya baraza hilo na kulinda maslahi ya mahujaji wanaojiandaa kwa ibada ya hija. Wamemtaka mbunge wa Ainamoi Hilary Kiplangat, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo, kuhakikisha uchunguzi unafanyika kwa kina na kutoa ripoti kwa wakati ili kuondoa sintofahamu miongoni mwa waumini. Mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri wa Kiislamu CIPK tawi la Uasin Gishu Rashid Kiplagat amesisitiza haja ya kufanyika kwa ukaguzi wa kifedha na wa kiutawala ili kubaini namna fedha za mahujaji zilivyotumika.
Tumekusanyika siku ya leo kuendelea kuangalia mgogoro unaoendelea katika SUPKEM, baina ya SUPKEM na maajenti. Inasikitisha sana kuona mgogoro huu umefika mpaka bungeni. Dunia mzima wanaona mjadala ukijadiliwa, inazungumziwa mambo ya SUPKEM. Tunaipongeza kamati iliyobuniwa ya mambo ya nje, kamati ya bunge, kwa kazi yao walioletewa, waifanye kazi hii inavyostahiki, wachunguze shida ilitokea shida gani mpaka Wakenya tukenda tukaibika na kuaibika Wakenya, mahujaji wa Kenya, tunaibika Wakenya. Kwa hivyo tume hii itakapokuwa inachunguza hili, waharakishe kutoa ripoti yao.
Want to qualify as a national chairman, he or she or he should have at least, should be a holder of at least a degree in Islamic studies. At least, I mean at least. Otherwise, under normal circumstances, we should have holders of masters or even PhD in Islamic studies.
Islamic.
As it is now,
Takbir! Takbir!
the leader, the national chairman that we have right now is not even a holder of Thanawi education. This is a very big shame. Muslims, we should rise up and make sure that the constitution of SUPKEM is amended to provide for what I've suggested.
Audit.
That SUPKEM should be dissolved immediately and pave way for first elections and pave way for lazima nini ifanywe auditing na Waislamu wote washikane watoe SUPKEM ya kamati hiyo ingine mpya itengenezwe. Audit lazima ifanywe audit, Waislamu wasije wakaingia wakahangaika wakati huu wa haji.
Na maafisa wa DCI kutoka makao